Tunaponywa kwa ajili ya neno hili, tunahuishwa kwa ajili ya neno la Mungu. Basi naomba kichwa cha ujumbe kinasema Yesu amekuja kwa makusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kweli amekuja kwa ajili ya makusudi maalum. Yesu amepindua mambo mengi katika maisha yetu, mambo yale ambayo hayafai, yale mambo ambayo hayatokani na Mungu, Yesu ameyapindua. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tutasikia kabisa kwenye maandiko kwamba wale waliomwamini Mungu, Mungu amewafanya kuwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bila yeye tusingetoa mapepo, bila yeye wagonjwa wasingeponywa, bila yeye viwete wasingetembea, lakini kwa jina la Yesu vitu vyote vinawezekana. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Wagonjwa wanaponywa, wenye mapepo wanatoka, ni kwa ajili ya jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina kuu, jina linalobadilisha mtu kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hajabadilishwa uso wake unaonyesha kabisa kwamba yuko kwenye huzuni kwa sababu hajashinda majaribu aliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka, yani ukimwangalia amependeza, uso wake unaonyesha furaha, tumaini la kwenda mbinguni, ameponywa ndani na nje. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi kutoka ndani. Mtu aliyeokoka amechangamka, uso wake unaonekana kabisa kwa sababu Yesu amemtendea matendo makuu. Jina la Bwana libarikiwe. Mama Paulo, nakupenda sana sana. Huyu mama siku tumemwombea, yani mimi nilifikiri ni mbibi, kumbe sio mbibi, kumbe ni mdada kama mimi. Hebu simama. Jamani, Yesu ni wa ajabu sana. Hebu tumpende huyu Yesu. Yaani amekuja ni amekongoroka, sasa hivi ni mdada. Mume wako yuko hapa? Yuko kazini. Asante. Yaani wewe unatoka na mume wako usije ukaolewa. Ampendeze sasa hivi. Ni mdada. Unapokuja Babati kwenye maombi, kwenye ibada, uje naye. Bwana Yesu asifiwe. Amependeza sasa hivi. Jamani, shetani ni mbaya. Shetani anavyowatesa watu, anavyowaumiza watu. Alafu kuna yule mkaka yule mwenye t-shirt ya njano yule. Simama baba. Ndoa yako itafungwa hapa. Ile mara kwanza amekuja kwenye maombi, amekongoroka. Jamani, hebu mpeni Bwana Yesu makofi ya ushindi. Yesu analeta mabadiliko eti. Yaani ukimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, analeta mabadiliko ndani yako na nje ya uso wako. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ukiwa ndani ya Yesu ni rahaje. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ni raha. Hivi wangapi umemwona huyu Yesu ambaye mimi nimempata? Jina la Bwana libarikiwe. Ndani ya Yesu ni raha. Yesu anabadilisha. Yesu anahuisha. Yesu anatupenda. Yesu anabadilisha watu. Umekongoroka kongoroka, ukifika kwa Yesu, we unavyopendeza ungejua. Hey, jina la Bwana libarikiwe. Yesu ni mtamu. Ni mtamu kabisa. Hata yule mkaka tumemkuta mahali kazini kwake. Amekaa kaa vibaya. Na nakwambia sasa hivi. Mke wako yuko hapa? Asante na Mungu akubariki. Mimi sijajuaga kwamba ameoa. Kumbe ameshaoa. Yuko na familia yake. Usimwaze tena. Mpeni Bwana Yesu makofi ya ushindi. Jamani, Yesu anabadilisha. Yesu, mimi ukiniangalia na miaka mingapi? Kwa taarifa yako ni mbibi, lakini Yesu amenitengeneza. Na kazi ya mikono nakula kama kawa. Bwana Yesu asifiwe. Eti sio kwamba chakula inanikuta mezani, no. Nafanya mpaka kieleweke, kama ni kulima na lima. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Yesu ananitengeneza kwa sababu nimemkiri kama Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Weka tu kiovyo ovyo ndani ya Yesu. Watu ni super ndani ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimwamini Yesu, Yesu anatenda matendo makuu ndani mwako. Yesu anakubadilisha, Yesu anakurenew, Yesu anakupigania, Yesu anakutetea. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Nilivyorudi kutoka kule kijijini, yaani Yesu namshangaa sana. Huyu Yesu ukimkubali ni mwaminifu kabisa. Yaani mimi nilijua kabisa na ile baridi ya kule nimekongoroka, nimeumwa. Lakini baada ya wiki moja tu watu wananiambia, mbona umependeza hivyo? Eti natoka shamba nimependeza. Kama sio huyu Yesu ni nani? Alafu nimeumwa. Siku moja niliangalia kwenye kioo nikasema, ee Mungu wangu, inakuwaje hii? Lakini nimekaa tu wiki moja, nimependeza, nimependeza, sijapendeza. Shauri ya Yesu hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anabadilisha kabisa. Alafu ni mwema na ni mwaminifu. Kama sisi wazee tunabadilishwa tunakuwa wazuri, je, wewe kijana? Wewe ni original member. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Mtu aliyeokoka unaweza ukamtambua kutoka usoni mwake, kwa sababu ameachana na mambo ya dunia. Kama hajaachana na mambo ya dunia, anakaa kanisani kwa mashaka mashaka, yaani ana hofu hofu, hajamwamini Yesu 100%. Mtu aliyemwamini Yesu 100%, uso wake unang'aa, Yesu anaonekana ndani mwake. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Yesu anasema nimeleta uzima tena tele.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu kaa vizuri ndani ya Yesu Bwana, uone huo uzima ambao Yesu ameleta. Yesu anapindua takataka zote, Yesu anaondoa mashaka yote. Wewe usiku bundi akianza kulia, unaloa majasho mpaka kwenye nyayo za miguu kama huna Yesu. Lakini mimi niliokoka ambaye nimepewa mamlaka ya Yesu, nakwambia badilishe sauti yake ya besi iwe solo, iwe sauti ya tatu. Maana ile jioni napolala si nimeshamuomba Mungu.
Amen.
Nakwambia wewe ni kwaya ananiimbia. Yaani ndani mwangu mimi najisikia nasema Mungu ni mkuu, Mungu ni mwaminifu, Mungu ananilinda, Mungu ananipenda.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Yote yanawezekana ndani ya Yesu. Kanyau tu kameingia ndani, hujui ana nia gani, labda amelala na njaa. Kama mchana wake mpigwa na njaa anatafuta chakula. Hofu inakuingia, unyau ni wapi? Kwanza ametoka, ni mnyama wa Mungu kwa taarifa yako. Wewe ndio umeambiwa umlishe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusiwe na hofu ndani ya Yesu. Yote inawezekana. Nyau aje, simba aje, nani aje, sisi tunamtukuza Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Simama na Yesu, maana Yesu ameleta mabadiliko. Bila Yesu hakuna kitu chochote kitawezekana. Hata hii imani tunayosema haiwezekani bila Yesu. Lakini kwa kuwa Mungu amempa Yesu kwa ajili yetu, amemtoa kwa ajili yetu, sisi tuko salama. Yesu ameleta mapinduzi makubwa sana. Kwanza alikuja kumkomboa mwanadamu aliyepotea. Mwanadamu aliyepotea ni mimi na wewe, tulikuwa tumepotea, lakini sasa hivi tumepatikana kwa damu ya Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Neno la Mungu linasema kwamba kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Kile kilichopotea ni mimi na wewe. Tulikuwa tumepotea, tuko mbali na Mungu, hatumjui Yesu. Sasa hivi Yesu amekuja, tumemjua Yesu, lazima tukae katika neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tulikuwa tumepotea, tulikuwa tunaishi kwa mashaka. Ndio hiyo ambayo bundi amekuja amekaa kwenye mti analia usiku, wewe unatetemeka kwa sababu hujapewa mamlaka ambayo Yesu ameipa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unatetemeka, unaogopa. Mama, watu wamekuja labda kukusalimia tu. Huyu mama leo amekuja kufuata nini kwangu? Mbona siku moja nilikutana naye nikaanza kuumwa na kichwa. Haya ni mashaka. Bwana atusaidie sana. Tuachane na hayo mambo kwa sababu Yesu ameleta ukombozi. Yesu ametukomboa. Hatuko tena gizani, tuko nuruni, tuko katika uwepo wa Bwana ambao hauna mashaka wala hofu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na hofu na mashaka katika maisha yetu, maana Yesu ni mkuu, yuko upande wetu, anatupigania, anatutetea, anatuwezesha, anatuhuisha usiku na mchana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwako ulikuwa umepotea, sasa hivi umepatikana, uko katika uwanja wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Achana na mashaka, achana na hofu. Majaribu yakija, wewe tamka tu jina la Yesu, kwamba kwa jina la Yesu nakataa, kwa jina la Yesu napinga, utapata ushindi.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukiona hofu ndani mwako, huwezi hata kutamka jina la Yesu. Bwana atusaidie sana. Maana jina la Yesu lina mamlaka. Jina la Yesu lina uwezo. We mtoto njoo. Njoo. Mtoto kama huyu unamwona? Huyu mtoto si ameokoka? Kwa taarifa yako, Biblia inasema kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za yule adui. Huyu mtoto usiku akionyeshewa kitu, labda ameona ni nini, ameona vitisho vya shetani, akishasema kwa jina la Yesu, pepo ule mchafu ondoka, pepo anaondoka. Kwa taarifa yako. Haya, ubarikiwe. Pepo anaondoka. Haijalishi ni mtoto, haijalishi ni bibi, haijalishi ni mama, haijalishi ni mtoto, lakini wote tumepewa mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu yoyote ambaye amepewa mamlaka na Yesu haogopi, kwa sababu amepewa mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kombora la Yesu unatuma ukiwa kitandani kwa jina la Yesu, na zile vitu vyote ambavyo vimekuja kukutisha vinaondoka kwa jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini neema ya Mungu ni ajabu sana. Wanaume waliookoka hawapigwagi wake zao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akushike mikono, mwangalie, muombee. Ni shetani amemwingia. Sio kwamba mke wako ni mbaya. Mke wako ni mzuri na ni mwema. Haya majaribu yamekuja kwa ajili yako. Jilinde. Iko siku Mungu atafungua mlango ulio wazi kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana ni mume wako. Mume kabisa aliyekuambia nakupenda, I love you. Wewe kukumbuka ile I love you, roho inakuuma. Unasema hivi ni yule aliyeniambia nakupenda, I love you so much. Ni yule. Mbona sasa hivi amegeuka? Mbona sasa hivi sio yule? Ni amevaa sura ya shetani. Bwana atusaidie sana. Usije ukamgusa, usije ukampiga, usije ukasema namwachia nyumba. Ukimwachia nyumba umempa nafasi ibilisi. Bwana atusaidie sana. Wengi wanaomwambia huko nje I love you, wewe ni mwema, tunakupenda. Pambana na hali yako. Yesu yuko upande wako. Yesu atakutetea, Yesu atakupigania, Yesu atakuwezesha. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi usiku umelala una Yesu, asubuhi Yesu anatolewa. Woo! Yesu asitolewe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu aliyepigwa pale msalabani, Yesu aliyenyanyaswa kwa ajili yako, Yesu ambaye amepigwa akawekwa kwenye kaburi akakaa siku tatu, usimwache. Majaribu yapo. Jirani anaweza akamtoa Yesu wako, usikubali. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua ukisimama katika msingi ulio imara wa neno la Mungu. Kipindi fulani miaka iliyopita, kuna baba mmoja ni mkali kule kijijini kwetu. Richard anamjua. Huyu baba nalihifadhi jina lake, Richard anamjua, nikimkumbusha anamjua kabisa. Ni mkali, ni mtukanaji. Kuna siku alikuja kwangu akaniambia watoto wamevunja na nili hiyo koki ya bomba. Sasa mimi nikamwambia ni kweli, kama ni kweli umehakikisha? Kama ni kweli hatuna shida, tunaweza tukalipa hiyo koki. Akanitukana. Mimi nikanyamaza. Sijamjibu kitu chochote wala sijamwambia kitu chochote. Saa 12 alinitukana jioni. Saa 12 akaja kwangu. Ni mkali huyu baba, hajawahi kumwombaga mtu msamaha. Yesu ni wa ajabu sana. Wewe nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, utaona mkono wa Bwana. Akaja ile asubuhi na mapema. Akaniambia, dadangu, naomba nisamee. Anachota, amebeba ndoo yake hivi, amepitia kwangu. Nisamee. Jana nilikutukana, lakini mimi nikajisikia vibaya. Nikajisikia kama mtu aliyemtukana Mungu, mtu wa mataifa, hamjui Mungu, wala hajabatizwa, wala hajui chochote. Akasema usiku sijalala, mimi ni kama mtu aliyemtukana Mungu. Yesu ni mwaminifu. Je, ningemjibu? Je, ningemrudishia yale matukano aliyonitukana? Angemwona huyu Yesu? Jina la Bwana libarikiwe. Simama na Yesu katika kila jaribu litakalotokea, mkumbuke Yesu. Yuko upande wako, yupo anakutetea, anakuwezesha. Simama, usichukue fimbo hata siku moja. Mtu akikutukana usimjibishie tena, usimrudishie matukano aliyokutukana. Nyamaza chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Tena alinitukana mbele za watu. Anasema Mimi ni kama mtu ambaye amemtukana Mungu. Anasema usiku sijalala, nisamehe. Nikamwambia nimekusamehe na Mungu akubariki. Akaondoka. Bwana atusaidie sana. Katika kila jaribu Yesu yupo. Anatuwezesha, anatuhuisha. Namba 4, Yesu alikuja ili kutupa uzima tele. Naomba fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana. Nilivyo naenda haraka, sitakuchelewesha. Fungua katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 10 na mstari wa 10. Yohana. Ila Yesu amekuja kutupa uzima tele. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani kazi yake ni kuua, kuua viroho vya watu, kuua watu waliookoka kwa njia yoyote ile. Bwana atusaidie sana. Akikuweza kuua huo mwili anaua, lakini zaidi sana anatamani akuue kiroho. Bwana atusaidie sana. Na sisi tuwe makini, tuwe tunamjua, tuwe tunamtambua, tuwe tunatambua hila zake. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kumtumia mtu yoyote. Hivi kama kweli dada anamwacha Yesu eti kwa sababu ya 10,000. Ha? Haya si maajabu? Yesu aliyekukomboa, Yesu aliyekusaidia, Yesu aliyekutetea, Yesu aliyekupigania. Umeona matendo makuu ya Mungu, mapepo yakitoka, watu wakiponywa, lakini leo unaambiwa nakupenda. Je, ule upendo wa Yesu aliyokuambia? Jina la Bwana libarikiwe. Ule upendo wa Yesu ambaye Yesu alikwambia nakupenda, tena umemwona kabisa msalabani. Huyu mtu anayekwambia nakupenda, kuna siku amewamba msalabani? Ha? Bwana atusaidie sana. Tumtambue shetani na mbinu zake na hila zake zote. Hata wavulana wa kiume sasa hivi anaambiwa nakupenda. Je, ule upendo wa Yesu ambao alikwambia nakupenda umeusahau? Upendo wa msalaba. Bwana atusaidie sana. Tumtambue shetani na mbinu zake zote na kazi zake zote na hila zake zote. Tuwe tunamtambua. Kumbuka ule upendo wa Yesu ambao Yesu aliupenda msalabani, akatoa uhai wake kwa ajili yake. Je, huyo mtu anayekwambia nakupenda, saa hiyo wewe ukiambiwa kweli kama unampenda, hebu kufa badala yake huyo anaenda kufa, atakubali? Atakubali? Hebu mniangalie, atakubali? Kimbia atakayo kimbia, na kuambia ni nchi hadi nchi, sio mkoa hadi mkoa. Kimbia atakayo kimbia, lakini anaambiwa eti kesho Grace anauliwa. Kwa hiyo leo wewe unatakiwa uliwe badala yake. Hama atakayo hama, kimbia atakayo kimbia. Mtu asikudanganye kwa njia yoyote ile. Jina la Bwana libarikiwe. Kijana wa kiume, msichana asikudanganye kwa njia yoyote ile. Si unamjua, msinajua Madelila? Eh? Niachekeni tu, mimi sifichagi. Jina la Bwana libarikiwe. Eti unaambia nakupenda kwenye SMS. Ukiona ile SMS mwili unasisimuka. Je, huo upendo wa Yesu ambaye Yesu alikufa kwa ajili yako? Bwana atusaidie sana. Upendo wa Yesu tukumbuke, ni upendo ambao unazidi upendo wote. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Yesu alirudi na ufunguo kwa taarifa yako. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Alirudi na ufunguo. Huo ufunguo akaipa kanisa. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Aliipa kanisa. Kanisa sio jengo jamani. Kanisa ni mimi na wewe. Tumepewa mamlaka ya kukataa kile ambacho hatukitaki. Tumepewa mamlaka ya kufungua kile ambacho tunakitaka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuanzia leo kama hujapata hiyo mamlaka, njoo huku mbele. Mamlaka inapatikana na ufunguo uko mahali hapa. Ukitaka kuchukua unachukua, usipotaka ni juu yako. Huwezi ukanyanyaswa na shetani hata siku moja. Mtoto anaumwa, unajua kabisa hii ni homa ambayo sio ya kawaida. Unajua wachawi wanajua kupandisha homa. Nikwambie ushuhuda moja mfupi. Dada moja mchawi tuliishi naye kule Ufana. Siku moja tukamwachia mtoto, sisi tunamwachiaga mtoto wetu. Mtoto ni huyu Dani. Tunamwachia anakaa na mtoto. Yeye kwao amefukuzwa, nyumba yao imechoma. Makanisa mengine walimkataa, majirani walimkataa, kila mtu alimkataa. Lakini sisi tumeokoka, tumepewa mamlaka. Sisi tukamwambia karibu, alafu utaokoka. Bwana atusaidie sana. Yule dada tulikaa naye, tuliishi naye. Siku ya siku sisi tulienda shamba, kamwachia mtoto, akakaa na mtoto. Ile jioni sisi tumerudi saa 12, mtoto homa imepanda. Mtoto ni wa moto, huwezi ukamsogelea, alafu anaongea mwenyewe.
Nikamuuliza, hii hali ni ya saa ngapi? Akaniambia, mama samahani sana, nisamee mamangu. Analia. Nikamwambia ni nini? Akaniambia mtoto nimechota maji. Akamwaga yale maji yalikuwa kwenye ndoo. Sasa hasira ikanipata, nikamrushia mshale. Upo? Kama ni wewe si unamfukuza saa hiyo hiyo? Kama huna mamlaka ambayo umepewa na Yesu, wewe si wa kufukuzwa? Mimi nikwambia ni kazi ndogo, kwa kuwa umetuambia hamna shida, twende tukamwombe Mungu. Mchungaji nimemwacha mjini, amebaki mjini. Nikamshika mtoto, nikaanza kukemea yale maroho. Yeye analia, dada analia, anatoa machozi, anapiga makelele. Nilipomaliza kumwombea mtoto, mtoto nikampaki pembeni. Nikaanza kukemea yale maroho, akadondoka. Nikaendelea, nikamkandamiza, akawa analia tu kama mtoto mdogo. Sasa namfanyaje? Mapepo yanasema mtu samee jamani, mtu samee jamani. Nikakandamiza yale maroho, vunja yale maroho, kataa kwa jina la Yesu. Yule dada hata ukimwelimisha hakubali. Atakuambia ana uchawi, lakini hakuambii siku amepewa. Ni mjanja, unajua? Ni mjanja. Tukaishi naye hivyo, mtoto wangu akapona. Siku ya siku akasema, huyu jamani, ili kanisa. Akiingia kanisani hawezi kukaa kwenye kiti. Anasema kiti ni cha moto. Yaani wa kusimama anasimama tu kwenye dirisha moja. Anashika dirisha hivi, anasimama mpaka ibada iishe. Anasema hili kanisa hata watoto ni wa moto. Kila kitu ni cha moto. Viti ni moto, kila kitu ni moto. Baadaye kaondoka mwenyewe. Mwenyewe taratibu. Sisi tukamwambia Mungu kama hataokoka asiwatese watu wa Mungu, maana kuna watu ambao imani yao iko chini. Akishamrushia hivyo hivyo mtu anadondoka na mapepo. Dada Selina, mapepo ya dada Selina. Bwana atusaidie sana. Sisi tuliishi naye. Anajua kupika pika. Akikupikia chakula we nakwambia. Anajua kupika, ana heshima zote, ana adabu zote. Hawezi kukupa maji ambayo hajapashwa mikono. Upo? Ni mtaratibu. Hawezi kuongea mambo ya ovyo ovyo. Ni mpole, ni mtaratibu. Mpaka unampenda tu mwenyewe. Ni yale maroho tu jamani. Anajua kupanga chakula, anajua kupika chakula. Ni mzuri, hana shida, lakini yale tu maroho. Siku ya siku tumeishi naye mwaka. Sikamwambia Mungu kama haokoki, fanya namna basi. Fanya unalolijua wewe. Siku moja asubuhi tumedamka, amekusanya nguo zake zote. Akasema jamani, mniruhusu mimi niende, mimi sio wa kuokoka, haya maroho hayatakubali. Sikamwambia haya, akaondoka. Amepotelea huko mbali, hatujamjua hadi wa leo, sijui yuko wapi. Bwana atusaidie sana. Maana tumepewa mamlaka. Ukipewa mamlaka huwezi kumwogopa mchawi. Ukipewa mamlaka huwezi ukafanya kitu chochote ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Wewe ukiambia mtu ni mchawi, wewe unaanza tu kutetemeka, majasho yanakutoka. Kwa taarifa yako, kama una mamlaka unaweza ukaishi na mchawi. Hakufanyii lolote. Sisi tunafika amepika chakula chake kila kitu. Sisi tunaombea kwa jina la Yesu, kama kuna madudu hapa, kwa jina la Yesu ondoka pepo ule mchafu, pepo wa kichawi. Mungu si unaona yuko mahali hapa. Sisi tunakula chakula. Kipindi hicho tukanenepa ni wazuri. Dada anajua kutunza watumishi wa Mungu. Ni mtaratibu, ni mpole. Neema ya Mungu iko juu yako. Usiogope. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kumpenda Mungu. Endelea kushikamana na Mungu. Mungu hawezi akakuacha hata siku moja. Sisi tumepewa mamlaka. Ukiona tunguri fulani imewekwa, wewe pitia tu, sema kwa jina la Yesu. Napita. Unaendelea na safari yako, kwani kuna shida gani? Yale maroho yanajua kabisa kwamba unapoogopa. Yule dada tulimwogopa, tulimuuliza kabisa kwa undani. Anasema kwa wale wanaoogopa sisi tunapata nguvu. Mnanielewa? Anasema kwa wale wanaoogopa haya maroho yetu yanapata nguvu. Lakini kwa wale ambao hawaogopi nguvu zetu zinaishia tu hewani. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Mchawi ni kitu kidogo tu, hawezi akakufanyia lolote. Hata usingizi wako usipotee kwa ajili ya mchawi. Ni mdudu tu. Unajua wadudu? Wale wanaotembea kwenye maji kipindi cha masika, wao ni kama wale wadudu, kama hauogopi. Lakini ukikutishia tu, wewe ni wa kuogopa, haiwezekani. Njoo chukua mamlaka. Yesu yuko mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe.